Anza na English, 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 samahani sana, English, English, mtanisamehe sana. English. Mimi nachozungumzia somo la English. Nasema utaliandika Kiingereza. Utaliandika Kiingereza. Mimi bwana na sasa ngoja nikutafutieni notes ili tuende na muda wanafunzi wetu tunaanza na notes. Notes zetu tunaanza. Baba alikwenda kwa Kiingereza, baba alikwenda. Baba alikwenda kwa Kiingereza, baba alikwenda. Wewe ndio utaka, mimi nakuandikia Kiswahili, wewe niandikie Kiingereza. Sawa? Sawa wanafunzi. Sasa ole wake mtu aniandikie madudu. Baba alikwenda. Namba moja, namba 1. Baba alikwenda. Namba 2. Namba 2 tutazungumzia masuala ya hisabati, mambo ya kuhesabu hesabu. 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 100, 1000, sijui nini mabilioni. Sema utaandika Kiingereza 1 2 3, hapo kwenye mbele hapo utamalizia akolo wako ukosi. Maana mimi nina stress zangu kwa sababu hawamu inanichanganya na mwanafunzi unichanganya. Utakuwa unachanganya problem na matatizo unaweka pamoja. Tunaenda namba 3. Namba 3. Yaani namba 3 aka 3. Namba 3 tunazungumzia mambo ya science, biology, civics. Utajaza mwenyewe. Mimi mambo mimi ujue na stress na mawazo, hali imenichanganya. Sababu ukijiangalia mimi vyeti vyangu nimepoteza tangia muda na hofu nitaikosa kazi. Sasa naenda kwa kasi zaidi, kasi zaidi, hali zaidi. Mniangalie kwa makini. So unakaa unaniandikia madudu, uniandikie vitu mimi sivielewi, nikimpelekea mwalimu kusaisha anaambia hujafundisha vizuri, kosa la jinai. Hapa kwenye kichwa cha habari ni leo tarehe ngapi? Tarehe nitaandika mwezi, ila mwaka utaandika wewe, mwezi wa 8. Mwezi wa 8. Ili nalo swali, mwaka utajaza mwenyewe, hii eka 2000 huku unamalizia mwenyewe. Hapa kwenye tarehe hapa tutajua napo hapo. Huku tarehe utaandika mwenyewe. Ndugu wanafunzi, monita tafadhali, monita usinifanyie uzembe. Monita ukinifanyia uzembe unikusanyie madaftari uniletee ofisini. Mimi hapo nishamaliza. Ukitaka notes nitakuwa chini hapa kwenye hapa mbele, hizi notes wapo wanafunzi wenzio wajaze. Mimi nishavurugwa saizi na hali yenyewe. Baadaye mimi ndo baadaye naingia ofisini, naingia ofisini. Naingia ofisini mujaze.